Asanteni sana. Nani leo nikuwekee? Wacha nikuwekee. Ajui amezoea katululu. Nawaambianga msupport Ruto mchu. Oya nani, wacha niongee dakika 2 kuachie.
Msakata tonge songa mbele.
Hizo vitu nasema hapo ni important lakini wacha usiseme hapo.
Sawa sawa, saka tonge sasa.
O, asanteni sana. Oya, simungoje nimalize. Nimekubali mimi naitwa Sakatonge. Ha, nyamazeni niongee.
Order, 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 order.
Oya, nyamazeni tu. Hizo majina zote mimi nimekubali. Wacheni tu niongee. Mimi wacha nikuwe Msakatonge, we naye kaa kwa gunia wakati mimi ni Msakatonge. Kaa tu kwa gunia. Mr. Speaker, order nani? Mr. Speaker, mimi kwa majina mimi ndio naitwa Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, mimi ni diehard wa government, diehard wa broad-based government. Mr. Speaker, nimesikia mambo hapa ya kwamba mumeleta mada sijui ya gold. Mr. Speaker, kesho ukiwa kwa hii bunge kuna mada zingine usikubali kuletwa kwa hii bunge, Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, hii Kenya saa hii Waluhya wamepewa ka gold kadogo na Mungu, wameanza kupigania hiyo gold. Sisi watu wengine, sisi hiyo gold hata tumetoroka huko nyumbani, gold inatuua huko nyumbani, tumetoroka tumekuja kuongelesha gunia huko. Tuko na gold huko Migori, tuko na gold huko Bingo, Obimbo, tuko na gold. Sasa hii ya Waluhya hii kidogo hii nani bana, sikuji uongee hizo vitu hapa.
Bwana, simu nyamaze.
Hao Wakamba wanakuanga aje? Mr. Speaker, unapata mtu anaongelea gold hapa, ati sahii wameita mpaka nani ule nani anaitwa nani ule Mutalukazi ule jamaa kuti kubwa ameenda kuongelea mambo ya gold huko, badala aongelee jaba kwake huko, badala aongelee muguka, anaenda kuongelea gold kitu yenye ajui vitu za gold, huyo jamaa ajui hata saa ya gold hajawahi vaa. Ameenda kuongelea Waluhya wenye wako na gold, alau wenye Waluhya wamechukua tu wanaongelea gold. Ni mtu kama nani, Boni Khalwale, mtu mwenye anatafutwa na watu wa wildlife, mtu mwenye anapiganisha ng'ombe, ng'ombe zimeumana juu yake, ng'ombe ingine iko pale nini Kakamega haina macho. Huyo jamaa anafaa kushikwa, bado anaongelea mambo ya gold. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi, sisi kama Wajaluo, jamii yetu, sisi ndio Mungu ametubariki na tuongei. Sisi tuko na gold huko Nyanza na tuongelei mambo ya gold. Sisi tuko na vitu zenye vitu permanent. Sisi tuko na Mungu ametubariki, tunatoa tu omena kwa maji. Hiyo kazi yote tumetoroka, tumekuja tu kuongelesha gunia hapa. Sasa Mluhya amebarikiwa tena ka gold kidogo, badala utoke hapa uende uchimbe gold nyumbani polepole, we unaendesha pikipiki yenye haina betri hapa Nairobi, unapiga hadi serikali sinunue, serikali sinunue, na we baba yako hana pesa ya kununua hiyo. Mr. Speaker, kuna vitu zingine mtu akiongelea hii Kenya, hata huo mtu anafaa kufungwa. Rigathi Gachagua anatetea gold na yeye kwake amewacha. My friend Mr. Speaker, umejua sisi kama Wajaluo huwa tuko nyuma ya serikali. Sisi huanga tunakuanga opposition ya serikali, lakini huko hatukufi njaa, kwa sababu sisi ukitufukuza huku na tear gas tunarudi Kisumu, napigia mama yangu ananiwekea omena gunia moja kwa gari nakuja Nairobi. Sasa mimi nashangaa na hao watu wa Mlima Kenya, sasa hii wako opposition. Hao watu wakitupiwa tear gas watakula nini? Jaba utalala nayo, utalala na miraa, hawananga kitu. Kama ni avocado wanakula ya Kisii, kama ni waru, waru utakulala na waru. Bangi hawana, bangi si nini wako nayo Waluhya. Mimi nataka kusema hivi, Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker, hii serikali hii Kenya, Mr. Speaker, hii Kenya nani, kuja uongee hapa, kuja uongee kwa kamera.
Bangi ni matusi.
Kwani ulirepu ng'ombe nyumbani? Unaogopa kamera? Wacha kuweka nyuma ya kamera, my friend. Mr. Speaker, hii Kenya kuna vitu zenye mtu hafai kuongelea. Unapata mtu anasema hapa ati William Samoei Ruto asiuze sijui Kenya Pipeline. My friend, mi nataka niwaambie, oya oya, mi nataka niwaambie hivi, mumesema kama zinauzwa ziuziwe watu wa Kenya. Nyinyi bado ni wajinga. Airport hapa juzi Ruto alikuwa anataka kuuzia Mjaluo. Adani si Mjaluo. Sema lekataa. Kwani kuna Muhindi anaitwa Adani?
Si Ruto alikuwa anataka kuuzia airport Adani, yaani kitu yenye Mjaluo ananunua hamtaki, lakini mkisikia ni Njoroge iko sawa. My friend, airport uziwe Adani, Jaluo anunue. Kampuni yoyote, mimi niliambia William Samoei Ruto. Mimi niliambia William Samoei Ruto, saa hii Wajaluo wanakusupport na sisi huwa tunaenda maandamano. Saa hii uza kila kitu. Kitu yenye usiuze ni mahali country bus, mahali Jaluo na Mluo anapandia gari akienda nyumbani. Hizo sasa zimebaki, uza. Uza kila kitu. Sisi kama Wajaluo vitu zetu ziko safe. Ruto hawezi uza Lake Victoria. Utauzia mwenye ajui kuswim. Kikuyu atanunua Lake Victoria ajui kuswim. Sisi ndio tuna Lake Victoria ni yetu. Na omena hatupei chakula, hatupei dawa. Sisi ni kutoa tu. Sisi tumebarikiwa bwana. Sisi hatuko kwa position tuko na chakula ya kukula. Sisi hatukai kama watu wa Mlima Kenya. Mtu mwenye analeta maandamano akipuliziwa tu tear gas moja, utalala na jaba. Kama huwezi lala na jaba, wachana na serikali my friend. Wachana na serikali venye matako zimewachana.
Yawa.
Sisi Wajaluo ndio tuko na nguvu ya kukataa serikali kwa sababu sisi tuko na chakula. Saa hii tuko kwa serikali, na mimi niliwaambia William Samoei Ruto 2027 atatangazwa upende usipende. Kwa sababu gani? William Samoei Ruto 2027, nani anakuambia William Samoei Ruto anataka kura? Nani amekuambia? William Samoei Ruto alishakudanganya ya kwamba ng'ombe yako ina nyamba ichanjwe ukampea ID. William Samoei Ruto ukishampea ID, William Samoei Ruto ni mtu wa kutrust na ID. Alafu bado nakuja kusema hapa ati one time. One time na ng'ombe yako ilishadungwa sindano isinyambe. Ukapea Ruto ID. Wajinga nyinyi. Mimi nataka niwaambie 2027 sisi kama Wajaluo Ruto ashatu control. Mimi sasa naweza kutusi na nikupige na sisikwi sababu ni kwa serikali. Mimi sasa nikikojoa, my friends, mama hapo serikali akojoe kwako. Mimi sasa niko kwa serikali. Na mimi nataka kusema 2027 sisi tumeambia William Samoei Ruto hii mambo ya kutangaza president hapa Bomas of Kenya, hiyo maneno hatutaki tena. Hatutaki, na iko kwa katiba. Hata Kibaki alitangazwa nini na alifanya kazi. Alitangazwa State House. Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, round hii wewe hatutaki utangazwe Nairobi. Migingo Island mahali Kikuyu hawezi fika. Kama hujui kuswim usiende Nyanza. My friend, hapo hapo Ruto akitangazwa useme tu haki yetu kwa maji tubulu. Hey. Sisi tumesema William Samoei Ruto lazima arudie. William Samoei Ruto baba yangu, usiniangushe. Fanya kila kitu yenye unaweza fanya. Mimi najua sitaki kuongelea kura ya mtu mwingine. Mimi nataka kuongelea yangu. Mimi naye najua niko na kura moja. Lakini nakuomba hiyo yangu moja utangazwe nayo. Kwa sababu hiyo yangu pia inaweza kuwa spoil vote. Mimi nikienda pale kwa ballot, nipate Rigathi Gachagua amewekwa hapa ati hivi, nitatoboa toboa hiyo meno yake na kalamu mara mingi. Hata hiyo yangu inaweza kosa kuhesabiwa. Lakini William Samoei Ruto wewe tangazwa. Alafu sisi kama business community, mimi kama muuza dawa ya mende, sumu ya panya, mimi pia nilinde biashara yangu. Na mimi nimewaambia sitaki mwenye aniharibie biashara. Mimi sitaki mwenye aniharibie biashara. Maandamano tumewaruhusu mfanye maandamano, mfike Githurai 45 kurudi nyuma. Si mmeingia sana. Kwa hivyo ukiingia Nairobi hiyo utakuwa unachokoza business community. Mr. Speaker, sisi kama business community tumeambia William Samoei Ruto 2027 hatutaki viti mingi, na sisi hatutaki atupee viti ati na nini na masharti ati mtuletee 70% ama nini. My friend William Samoei Ruto, mimi bora tu nipee tu nini finance yenye umepea pia Wandayi na umepea nani, utupee tena energy na utupee hii mambo ya nini, hii mambo ya mining. Mimi sasa niko na furaha sana kama Mjaluo anaweza kuchimba gold pale Obingo na aweke kwa Uhuru Park na apeleke Joho direct bila kupitia kwa broker wa Githomo, mimi niko safe, niko sawa. Mimi nashangaa Mr. Speaker, mimi nikienda kwetu, hata kwa soko center tu ya kwetu, mahali duka ni ya matope, unasikia mtu anapiga simu kwa duka, "Muriega rege, muriega." Kwani hao watu na wanasemanga wako wengi? Wakikuyu wako wengi Kenya, wako wengi wapi na wametapakaa, wengine unasikia wameshikwa huko Vietnam, wametapakaa wengi sana.
Yawa.
Wakikuyu wakwangi wengi. Mimi nimesema sisi kama Wajaluo watu weu maiti zetu zinaongojea hii kura ya 2027 sana. Umejua nyinyi hapa nini hapa Tharaka Nithi kuna wakati 2007 ilitoa kura 2 million.
Sisi pia Tharaka Nithi ya William Samoei Ruto 2027 itakuwa Alego Usonga.
Mega kikucha hamo.
Wanalala njaa.
Hana jaba, hana jaba.
Mr. Speaker, mimi nataka kumalizia nikisema Rigathi Gachagua, wachana na gold ya Waluhya. Enda uongelee jaba na miraa huko kwenu na cabbage na waru.
Eh, hawa.
Hizo ndio vitu zenu.
Na bangi.
Hizo ndio vitu zenu. Mr. Speaker, umejua mimi naitwangwa mkabila na mimi nimekubali.
Koti kubwa.
Mr. Speaker, mimi kitu inafanya na vitu za Rigathi Gachagua anafanya ni the same. Ni vile Rigathi Gachagua ako na pesa kuniliko. Na kufikia 2027, Mr. Speaker, tunataka kufanyia Rigathi Gachagua kila kitu yenye tutamfanyia. Nataka ni make sure Rigathi Gachagua anaishi hapa police station hapa Soweto. Na mimi police station yoyote nitakuwa nasikia huo mtu ameshikwa hapo ndani, nitafanya kitu kimaksudi. Nitatengeneza tu bangi na tusana hivi. Nianze tu kuvuta mbele ya police station. Niingizwe hapo ndani. Nitakutana huo mtu kwa sela. Atajua kwa umbwa ni yeye.